Alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kristo tumaini letu, mwana-kondoo ameshinda. Makofi na vigelegele basi wageni wangu waalikwa. Basi naomba ili tujumuike, ili tuanze ratiba yetu rasmi, tuonekane tuko kwenye shughuli. Vigelegele basi wageni wangu waalikwa. Safi kabisa DJ wangu, naomba wageni waalikwa waachie viti waingie kati kama ifuatavyo.
Anayemwandaa binti anaingia katika maisha ya ndoa. DJ wangu Chedi, naomba niletee mama.
Hatojali shida zangu, hatojali shida
Vigelegele kwa mzazi.
Tazama mimi na wewe si kusudio.
Taratibu mzazi, jiachie kwa raha zako baba.
Ukinibagua wewe anitupi Mola wangu.
Wapungie mkono wageni waalikwa.
Tazama mimi na wewe si kusudio.
Akiwa sambamba na baby.
Ukinibagua wewe anitupi Mola wangu.
Wageukie wageni wako. Wageukie wageni wako.
Baya na wema wako.
Karibu mama. Tamba mama, tamba mama Asha, tamba.
Kama riziki ni yangu huwezi kuiondoa.
Tena.
Ufanye
Mama ingia kati, sijakuna kati, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele. Mama njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele. Jamani taratibu kilemba. Shida kamatia. Jamani msimkumbatie sana, mtatoa kilemba hicho. Mama na wewe njoo kati huku, umeenda pembeni sana. Mpeni mkono tu, msimkumbatie. DJ nyanyua. Mama njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele. Tunampeleka mama kukaa. Tunamsindikiza mama kuketi eh? Tunamsindikiza mama kukaa. Naomba nimlete dada ambaye anafagia fagia njia. Naomba niletee mdogo wake bibi harusi. Makofi na vigelegele kwake. Karibu sana mdogo na bibi harusi. Huyo amekuja kuweka usalama toshi. Haya, karibu shoga, angalia usalama vipi? Unaangalia kwanza afu unaniambia MC anaweza akaja. Tena. Nahisi nitaitwa tena maanake nikiangalia shepu anayo, sura anayo. Hapa ni kazi juu ya kazi. Haya, simama. Safi kabisa. Huu sio ulinzi shirikishi. Anayemwandaa bi harusi naomba amwandae. Kwa sasa naomba nimlete malkia wetu jioni ya leo. Yeye ni sababu kuu ya sisi kuwa hapa. Si mwingine ni binti yetu mpendwa Asha. Naomba kabla hajaingia, nilitoka nje aliniita akaniambia MC, naomba watu wanipigie makofi na vigelegele. Vigelegele tafadhali. Kina mama mko wengi mnapiga vigelegele wakati inahusu. Wenye chuki, wenye husda je? Kina nani? Wanaokaa kimya kupiga kelele kwenye shughuli ya watoto wenzao, lakini kwa mama Asha watachoka wao. Makofi na vigelegele wageni wangu waalikwa.
Studio pause. Haya. Wale wenye simu zenu za touch simameni pigeni picha, na wale wenye smartphone kaeni chini. Na kupeni sekunde 2 pigeni picha bi harusi. Jamani, wageni wangu waalikwa, bi harusi kapendeza hajapendeza? Naomba tumpigie makofi na vigelegele tafadhali. Bi harusi ageukie wageni waalikwa, wapungie mkono. Kapendeza hajapendeza? Studio naomba niletee bi harusi taratibu, Asha. Taratibu. Taratibu. Geuka nyuma, pungie wageni waalikwa. Nenda, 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 nenda. Ingia, ingia kwenye njia, ingia kwenye njia. Vigelegele, vigelegele. Vigelegele wageni waalikwa. Tena. Wapungie mkono, wapungie mkono. Twende Asha. Asha, niachie baraka zako, niachie baraka zako. Tena. Vigelegele kwa bi harusi wetu jamani. Hata mikono ya mapungiko kwa mwanamke mwenzenu inahusu. Vigelegele kwa bi harusi. Tena. Tena. Twende Asha. Twende bi harusi wangu. Kaa nyuma yake, kaa nyuma yake. Sio kama pia. Jamani, raha sio raha. Shoga yangu amenifurahisha hatari. Bi harusi pambe tu. Pambe sio pambe. Kama umemkubali bi harusi, achia kiti njoo cheze naye, ila usimkumbatie. Tunarudi kukaa. Tunarudi kuketi eh. Tunarudi kuketi, tunarudi kukaa. Tunarudi kukaa. Naomba nirudie tena, kapendeza hajapendeza? Basi ni binti ambaye anaitwa Aisha, alipiga goti kama mtoto wa kike kwa Mwenyezi Mungu amjalie ndoa ama mume bora. Ukiwa kama msichana, ukiwa kama mwanamke, ukiwa kama binadamu, lazima ujiwekee malengo yale ya kibinadamu. Lakini Mwenyezi Mungu amesikia kilio chake. Siku za usoni yeye na mwenzi wake watakuwa si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Makofi na vigelegele tafadhali. Safi kabisa. Basi anaomba ushirikia wenu kwa niaba ya familia ya Mama Aisha. Tumekusanyika hapa ndugu jamaa na marafiki katika kumpongeza binti yetu ama kumwandaa binti anayeingia katika maisha ya ndoa. Basi kwa niaba ya familia naomba niseme karibuni sana. Wageni wangu waliko, mshike mkono mwenzio, mwambie hongera kwa kupendeza. Shughuli kama hizi bwana, tunasahau marejesho, tunasahau mikoba, tunasahau kama mjumbe hujapeleka leo hela, unafanya kama umuoni vile. Sisi lengo letu ni moja, kuja kusherehekea pamoja na familia. Kweli sio kweli? Safi kabisa. Basi wageni wangu alikwa, Aisha, umependeza mdogo wangu.
Sula babu, mwanamke jicho, mwanamke shepu shepu mnayo, wanakwambia nyonga chumbani, tako barabarani, vyote umejaliwa Aisha. Wageni wangu waliko, makofi na vigelegele tafadhali. Ni binti ambaye anaweza kumlaza mume wake kifuani na kumwambia mume wangu. Fashion ya sasa, mwanamke ukienda kwenye shughuli kama kitchen party unaning'iniza funguo ya gari, Bi Aisha utapata. Makofi na vigelegele wageni wangu walikwa. Wanakwambia kaenda hewani sekunde. Ni binti amelelewa katika maadili ya kidini, ni binti ambaye amelelewa kwenye maadili ya mtoto wa kike kulelewa na wazazi. Leo tumekuja kumkabidhi baadhi ya vitu vya jikoni pamoja na ndani. Tukumbuke kwamba mwali wetu ni mwali mwalikwa, yote ameambiwa ndani. MC kama MC, nimekuja kuendesha shughuli yenu. Naomba mama aliyeandaliwa kuja kutufungulia kwa dua, karibu DJ.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atufanikishe shughuli yetu, tuianze kwa salama na tuimalize kwa salama. Insha Allah tusome Suratul Fatiha kwa kumwomba Mwenyezi Mungu atuongoze kwa njia yake iliyonyooka. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.